Jumla ya watuhumiwa 21 wamekamatwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya mara baada ya kuhusika katika operesheni iliyofanywa kwa wiki 2 kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 18 Aprili mwaka 2024 na kukamatwa na dawa za kulevya kilo 767 ambazo bandari za Kunduchi na Mbweni zikiwa vinara wa uvushaji wa dawa hizo. Lisungu David wa Kambona ana taarifa zaidi.
Katika operesheni iliyofanyika katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema katika operesheni hiyo wamefanikiwa kukamata jumla ya kilo 767. Kati ya hizo kilogramu 233 ni za heroin, methamphetamine kilogramu 565 na kilogramu 8 ni za skanska.
Katika operesheni iliyofanyika tarehe 4 Aprili 2024 jijini Tanga, eneo la Mikanjuni, tulikamata watuhumiwa wawili wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha gramu 229.412. Tarehe 8 Aprili 2024 eneo la Wireless Temeke, mtaa wa Jeshini jijini Dar es Salaam, tuliwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na kilogramu 1.49 za dawa za kulevya aina ya skanka. Katika operesheni iliyofanyika tarehe 10 Aprili 2024 eneo la Zinga Bagamoyo mkoani Pwani, tulikamata kilogramu 424.84 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine ambapo tuliwakamata watuhumiwa watatu kuhusika na dawa hizo. Tarehe hiyo hiyo katika eneo la Kunduchi jijini Dar es Salaam tulimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kiasi cha kilogramu 158.
Kamishna anaongeza kuwa moja kati ya maeneo yanayotumika zaidi kwa kupitishia dawa hizo ni ukanda wa Bahari ya Hindi.
Lakini pia katika tathmini tuliyoifanya na baadhi ya watu ambao tumewakamata, tumebaini kwamba dawa hizi zinapitishwa katika bandari ndogo nyingine ambazo zimerasimishwa na nyingine ambazo ni bubu. Kwa mfano, kupitia hii route ya Southern Route ambayo inatoka kutoka Afghanistan mpaka kwenye bahari ya Hindi ya ukanda huu wa Dar es Salaam, ambapo wale wasafirishaji wa dawa za kulevya wanasafirisha hizo dawa na kuzishusha katika nchi zote zinazopakana na bahari ya Hindi ikiwemo Tanzania. Tumebaini pia kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa wanachanganya na mizigo mingine na wanaingiza hizi dawa. Hususan bandari ambazo zinatumika sana kuingiza hizi dawa ni bandari ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, bandari ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini pia na bandari ya Bagamoyo pamoja na hizi bandari bubu zilizoko kwenye huu mwambao wa Dar es Salaam.
Kamishna amesema kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kuwa asilimia 50 ya vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa inayoathirika zaidi na dawa hizo za kulevya. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.